Karibu sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wiki nyingine njema ambayo ametupa. Huyu Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa mapenzi kwa maisha yetu. Hatutaacha kumshukuru, hatutaacha kumwambia asante kwa sababu ametupendelea. Hivyo karibu sana katika chaneli hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako katika Ndoto TV. Najua kwamba Mungu anaenda kukubariki. Leo hii nataka nikufunze vyakula aina 6 ambazo wachawi wanatumia kukushambulia. Chakula aina 6 wanazotumia wachawi kushambulia maisha yako. Kwa hiyo kushambulia maisha yako inaweza ikawa ni afya yako, inaweza ikawa ni wanashambulia uchumi wako ili uteseke, hata pia kukupelekea kufa. Usicheze na chakula, maana mwanadamu wa kwanza katika bustani la Edeni ni chakula ilitumika kuweza kumuondoa katika bustani. Walikula tunda, tunda lile likatumika kumuondoa, Mungu akamfukuza. Maisha ya watu wengi unayewaona leo, akiwemo wewe na hata mimi, kwa njia moja ama nyingine tulikula chakula ambacho hatukufaa kula. Kwa hiyo usicheze na chakula. Magonjwa mengi katika mili ya wanadamu, chanzo chake ni vitu tunavyovila, vitu tunakula. Ni hatari, ni hatari kabisa. Ndio sababu utasikia daktari anakuambia usile hii, usile hii, usile hii. Kwa hiyo chakula inaweza ikatumika kuboresha maisha yako ama kudhoofisha maisha yako. Sasa vyakula ninayekufunza ni vyakula ambavyo wachawi, kama vile nimesema, wanatumia kukushambulia. Sasa je, unajua kukula inaweza ikawa ni mojawapo ya njia ambayo wachawi wanatumia hata kuweza kufunga umakini wako. Napotumia umakini ni neno kwa Kiingereza sensitivity yako. Usiwe makini, usiwe very sensitive. Hii ni hatari, wanaweza kutumia. Nimeona hata sisi wahubiri watatumia chakula kukudhoofisha kiroho. Wanafunga uwezo ulio nao kama wewe sio mtu makini. Maana umeona watumishi wengi walikuwa wanatumika kipindi cha nyuma sana, wanafika mahali hawatumiki. Na ndio mtu kama mimi sina tabia ya kutembea na kukula ovyo ovyo. Baada ya kujua kile kinafanyika sipendi, na hata kwa washirika waumini siendi. Nitaenda kukiwa na jambo la maana, kwa sababu sio kila mtu utamwamini. Umenipata? Katika sehemu zingine utakuta kwenye roundabout mahali magari yanazunguka, ama kwenye makutano ya njia. Wakati mwingine unaweza kuta chakula asubuhi, unakuta vyakula viko pale, utadhani ni mbwa ameleta, ha? Utadhani labda ni mtu alikuwa anakula akiwa kwa gari akarusha pale. Hivyo ndivyo watu wengi wanadhania, ila hawajui ya kwamba huwa wachawi wanaleta vyakula hivyo. Hebu elewa hii, mahali ya makutano ya barabara yanakutania katika ulimwengu wa kichawi ni ya maana sana, na kwenye mzunguko wa barabara pale roundabout ni ya maana sana katika ulimwengu wa kichawi, wanafanya ibada. Na ndio maana sehemu kama hizo utakuta Ni rahisi sana ukapata hata hela, maana ni tambiko inafanywa pale. Kwa hiyo utakuta hizo sehemu chakula ipo, kadhani ni takataka, ila sivyo. Sivyo. Kuna mtaa fulani unapata kwamba kila asubuhi unapata kuna chakula imemwagwa mahali fulani. Sasa kumbe katika mtaa ule kuna wale ambao ni wa Freemason, waabudu shetani, huwa wanaenda kumwaga chakula pale wakitamka maneno. Sasa wale watu wa eneo hilo wanakuwa kwa shida sana, kwa sababu hawajui yale mazingira ama ile environment imetekwa nyara na ufalme wa giza. Na ndio sababu watu kama hawa, ama unapokuwa na watu kama hao, utakuta kuna mahali ambapo huwa wanamwaga takataka, wanamwaga, wanatupa chakula. Wakati mwingine unashindwa, mbona hawa watu wanarusha chakula hapa? Kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu, maana chakula kile kimekuwa ni sadaka, ni sacrifice ambao inapeanwa kwa miungu yao. Mimi nimeona kabila fulani hapa Kenya, ikifika siku ya Ijumaa wanapochinja, utapata kuna mahali wanaenda wanachinja wakitamka maneno, lazima damu imwagwe pale, na wakipika vyakula kabla wale wanaenda wanamwaga pale. Sasa wewe utadhani ni takataka, but kumbe pale kuna miungu yao ambayo imewekwa. Hivi vitu najua mnaviona vinafanyika, wahitaji kuwa mwangalifu, maana ni vitu vinavyopeanwa kwa miungu yao. Sasa eneo lile linakuwa limetawaliwa na falme na mamlaka ambayo itaathiri maisha ya watu fulani. Sikiza, utapata kuna mahali ulikuwa unaishi, umepanga chumba, kama kulikuwa na vitu kama hivi, maisha yako yanadhoofika kabisa, lakini unapohama unaenda kwingine, unaanza kupata kuna upenyo, kwa sababu eneo lile lilikuwa limetawaliwa. Chakula ya kwanza ambaye haupaswi kula ni chakula ambao kimetolewa kafara ama kimetolewa, kimeandaliwa kwa ajili ya miungu. Sawa sawa. Wacha nikusomee Wakorintho wa kwanza, maana ni vizuri kusoma maandiko kuweza kubaka kile ambacho ninafunza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 aya ndogo 18 inasema hivi, verse 18. Paulo anasema, verse 18 inasema hivi: waangalieni hawa Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? You see, chakula ile ni sacrifice, ni dhabihu. Kwa hiyo unapo ile chakula unakuwa na ushirika na madhabahu. That's powerful. Yaani unapokula chakula kile, chakula kilichotolewa kimeandaliwa kwa ajili ya miungu, ni sadaka. Kile chakula ni sadaka, ni dhabihu. Kwa hiyo inakuunganisha na madhabahu. Madhabahu haiwezi kawa na nguvu pasipo sadaka. Kwa hiyo unaunganishwa na madhabahu. 19. Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? 20. Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani. Umesikia? Wanavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Wengi wenu mumekula meza moja na mashetani, mumekula chakula kilichotolewa wakfu kwa mashetani. Unaenda nyumbani, mnaitwa sijui ni makumbusho. Kama jana kuna binti wangu kanisani akaniambia, Walikuwa wameitwa nyumbani, lakini akakataa kwenda kwa kina mume wake, maana babu yao alipokufa amewaagiza ya kwamba kila mwaka wao wanachinja kwa jina lake. Kwa hiyo wanapoenda nyumbani kukutana kama familia, wanakutana kwa jina la babu. Sasa kile kinachochinjwa ni kwa sababu ya babu. Kwa hiyo wanapokula chakula hicho ni sadaka kwa mizimu ya babu. Sasa wakitoka pale wameamusha yale mizimu. Wanapoondoka hapo maisha yao yanaharibika. Chakula kilichotolewa kwa masanamu ni hatari. Wengine unawapata wakati wa sherehe zao, wanaenda barabarani, mitaani kwenda kupeana vyakula, wanapeana biskuti, watu wanapenda, wanakula. Wakristo ndio hao mnakimbilia vile vyakula pasipo kujua hawa watu ni kafara, wanapeana kwa miungu yao ili biashara zao zikaweze kunawili. Na wewe unachukua, hata nyumbani unakula. Hii inakuletea tatizo, maana ni chakula ambacho kimepeanwa, kimetolewa kwa miungu. Tuko pamoja? Sasa kitu moja uelewe kama Mkristo, Mungu hawezi kukuacha kwenye giza. Mungu hawezi akakuacha gizani. Siku zote atakufunulia. Utakuwa sensitive. Tuko pamoja? Utasense ya kwamba chakula hichi sio kizuri. Na hata kama ulikula pasipo kujua, ndani yako Roho Mtakatifu ataweka ushawishi ndani yako. Kwa hiyo ni vizuri kuwa sensitive, maana sio kila mahali, sio kila chakula unakula. Hata wakati mwingine unapoenda sherehe nyumbani, sio vizuri, kuwa makini sana. Wewe umewahi ona kwenye harusi unasikia watu wametiliwa sumu, watu walikula chakula wamelazwa. Unadhani hao watu walikuwa wajinga? Hawakuwa wajinga, wanafahamu kile wanachokifanya, maana hao wanayepewa chakula hawana hatia. Kama walikuwa na shida na bwana harusi ama bibi harusi, wangemwekea kwa chakula chake. Hutaniambia kwamba walikuwa wajinga kuweka sumu watu wafe. Kuna ibada inafanywa. Kwa hiyo chakula kilichotolewa kwa miungu ni hatari, na ndio maana Mungu atakufunulia hata katika ndoto. Nisikize na mnisikize vizuri, vitu hivi sio vitu vya kuchezea. Wewe unakuta kwamba umeota ati umesafiri, umeenda mahali fulani ama umeenda kijijini. Baada ya kwenda kijijini, unaenda unakuta, unapata kwenye ndoto, unaona labda ni pilao, unaona maybe samaki iko pale, aina fulani ya chakula unaota kwenye ndoto ipo mezani. Alafu unaondoka unaenda nyumbani, unapata kile kile chakula ulichokiona kwa ndoto ndicho unapata kimeandaliwa. Jiulize mara mbili, mbona nimeota chakula hichi na ndio nimekuja kukutana nayo? Wengine wanasema Mungu alikuwa ananifunulia. Ni kweli alikuwa anakufunulia, ila kuwa makini sana, uwe makini sana, sio kila kitu unakula. Hizi vyakula mnakula kwa makumbusho ni njia ya adui. Makumbusho sijui ya babu ama ya nani, ni njia shetani anatumia kukushambulia. Hii familia imetoka Marekani, wamekuja makumbusho ya wazazi. Mjomba ndiye alikuwa anaongoza ile ibada upande wa vyakula na nini. Baada ya kumaliza kula, huyu mwanadada mmoja akapatwa na blood pressure, damu ikapanda, kitu ambacho hakuwa na ugonjwa huo, imempata pale nyumbani kwao. Amelazwa hospitalini karibu afe. Mtumishi wa Mungu alipoenda kumwombea ndipo akafunuliwa kile kilichofanyika. Wacha mchezo, maisha yako ni ya maana, sio kila chakula unakula.
Sio kila sherehe unaenda unakula. Kuna vyakula ambavyo ni sadaka imetolewa kwa miungu, ni sadaka. Unakuta sherehe zingine nyumbani wamechinja yule kondoo kama dhabihu, kama sadaka kwa ajili ya mila, alafu wakisha mchinja inakuja, mnakuja kupikiwa mkule. Na unakuta katika tamaduni zingine unapata labda wewe unaoa, nyinyi ndio mnaenda na chakula kwa mashemeji, mnaenda kupika, ama muna kile wanawaitisha kile ambacho mnapaswa kufanya nini, mnapaswa kupeleka pale. Sasa kile ambacho ama aina fulani, wacha niwe specific, wanakuwa specific kwa aina ya chakula ambao mnapaswa kupeleka. Sasa kile mnachokipeleka ndicho wanaenda kukiandaa. Wanakiandaa wao wenyewe, wanakiandaa kwa ajili yenu. Sasa ili wakubali waidhinishe binti wao kuolewa nanyi, kuna aina ya chakula mnaambiwa mpeleke, na mkisha peleka, wao ndio wanafanya nini? Wanakiandaa, wanawapa mle. Swali ni hii, kwa nini mwende na aina fulani ya chakula? Mbona wakiandae wawape mle? Nisikize, kukubaliana na mambo kama hayo sio suluhisho. Unaambiwa ufanye jambo fulani. Nilikuwa naona kwa tamaduni nyingine, wewe mwanaume unataka kuoa binti wao. Sikiza, unaambiwa uketi umepanua miguu, alafu wanatumia manati. Unaelewa manati? Wanaweka jiwe, wanakugonga wewe mwanaume sehemu yako ya siri, waone kama utavumilia. Sasa uchungu utakaohisi na kuvumilia ndiyo inaonyesha kwamba utaweza kulea binti wao vizuri. Mambo haya ni ya ushetani. So usikubali kucompromise na mambo mengine. Sasa wewe ni mwokovu, unaambiwa upeleke pombe, lazima upeleke pombe. Kukubaliana na uovu sio suluhisho. Ati lazima tu nikubaliane na hawa wazee, hiyo ni hatari. Ndoto ya pili kwa leo nitakupa tu ya pili, alafu nakuja kufanya sehemu ya pili. Nafikiria nitaifanya sehemu kama tatu, alafu utasaidika. Ndoto ya pili ni chakula najis, ni chakula kilicho najisiwa. Hii itafungua njia kwa tamaa ya mwili kukuingia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni chakula ambacho kimenajisiwa, a defiled food. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 14, chapter 14, chapter 14, Deuteronomy chapter 14. Tusome mstari wa pili na watatu. Inasema hivi: na jinsi ya maachilio ni hii, kila mkopeshaji na akiache. Chapter 14, samahani, nasoma 15. Chapter 14, yes, verse 2. Okay, inasema kwa kuwa u taifa takatifu wewe, u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Usile kitu chochote kichukizacho. Kwa hiyo kuna chakula kinachochukiza Mungu. Usile kitu chochote kichukizacho, usile. Wewe ni taifa teule, wewe ni mtakatifu. Mungu amekataa. Mungu amekataa usile.
Danieli 1 mstari wake wa 18. Daniel chapter 1. Danieli 1, Danieli 1, Danieli 1, Danieli 1, Danieli 1 mstari wake wa 8 inasema hivi. Danieli anasema, lakini aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Sio kila chakula utakula, kuna chakula cha unajisi. Wachawi wanajua mahali ambapo ama njia wanaweza tumia kukushambulia. Kwa hiyo haupaswi kukula kiolelaolela, ovyo ovyo, kila mahali lazima ule. Unanipata? Wanataka ujinajisi kupitia chakula ndio wapate nafasi ya kukushambulia. Danieli amekataa. Una imagine chakula cha mfalme. Chakula cha mfalme ni chakula kimeandaliwa vizuri, chakula kitamu. Alikataa, akajua hapa siwezi kula hiki chakula kwa sababu kimenajisiwa. Sasa wanajua wakitaka kukushambulia, nisikize, unaweza kuwa wewe sio mzinzi, lakini wakakupata kupitia chakula, ikawa mlango ya wao kukushambulia na kuingia maishani mwako. Kwa hiyo wanajua ukisha najisika kupitia chakula, basi wamepata njia ya kukushambulia. Na hapa kuwa makini na kuwa na roho ya kupambanua na kuwa mtu aliye rohoni, yani sensitivity, spirituality na discernment inatakikana. Uwe mtu makini, uwe makini, then uwe mtu ambaye anaweza kupambanua, una discern, uwe na discernment na uwe ni mtu aliyekomaa kiroho, basi utaweza kuelewa vitu hivi, maana ni ya maana sana, kwa sababu wachawi wako hapo wa kunajisi, unanipata, ili waweze kukushambulia. Sasa wakati mwingine hata hotelini kule tunamoenda kukula, kuwa mwangalifu. Kwa sababu gani? Hapa Kenya juzi tumeona huyu mama ana hoteli, amerekodiwa pasipo ya kujua, anakojolea mchuzi wa chakula kabisa, ipo kwenye mtandao, ako uchi, anakojoa kwenye mchuzi. Aliponaswa watu wakajitokeza wakasema, sisi tunapenda chakula huyu mama, kumbe alikuwa anatuwekea vitu. Huwezi ukajua kwa hiyo hoteli unapenda kula nini inaendelea. Nilikuwa napenda miaka fulani kula kwa hoteli fulani, nilionywa. Mfanyikazi mmoja akaja akaniambia, pasa, hapana, hapa usile, mimi nitakwambia ukweli, sio kuzuri, sio kuzuri. Nikaacha na mambo fulani yakaondoka kabisa. Kuna mahali unaenda unakula, kumbe ni njia wanatafuta kukushambulia. Magonjwa hayakomi, wewe unagonjeka, unapeleka hela hospitalini, kumbe kuna kitu kinaendelea, madeni. Sasa chakula hichi cha unajis mara mingi itakufungulia mlango wa usherati, na ndio maana hoteli kama hizi wanapenda kuajiri kina dada. Kuna mtu hawezi kula kwa hiyo hoteli asiposaviwa chakula na mwanadada fulani, hawezi. Akija akikuta yule mwanadada hayupo, yani hata kama atakula ni ile tu anasikia chakula hakiko sawa. Kwa sababu gani? Tayari ameshawekwa tamaa ya mwili, tamaa ya mwili. Na ndio maana unaona wababa wakubwa kabisa, watu wenye heshima zao, wanaenda hoteli kama hizo, Kwenda tu kucheza na hawa mabinti, akitoka kazini aende nyumbani moja kwa moja, anaenda kunywa chai acheze na hawa mabinti, maana tayari ameshawekewa tamaa ya mwili. Kuwa mwangalifu, wacha mchezo.
Hiyo ni aina ya pili ya chakula upaswi kula, chakula kiliotiwa unajisi eh? Ni chakula najisi ya kufungua mlango. Kwa mfano, ukija ukikuta kwa maisha yako kwa njia moja ama nyingine unasumbuliwa na tamaa ya mwili, wakati mwingine angalia umekula wapi na umekula kwa nani. Hadi kipindi kijacho, kipindi cha pili cha somo hili, Mungu akubariki. Endelea kujifunza na najua kwamba maisha yako yatabarikiwa. Huyu ni mchungaji wako Pastor Peter Njihia. Abarikiwe sana. Kumbuka kuelewa ndoto zako ni bora sana kwa usalama wako. Shalom.